Mwenyekiti wa kamati inayosimamia michuano ya Dola Super Cup katika mkoa wa Pwani awajulisha mashabiki na wanaoshiriki katika kipute hicho kwamba lengo la michuano hiyo ni kuleta vijana pamoja, kukuza talanta na kuwaruzuku vijana watakaoibuka washindi kwenye michuano hiyo.
Mimi ni chairman wa kamiti ambayo inasimamia michuano hii inayopigwa katika ukanda mzima wa Pwani. Napenda tu kuwajulisha ya kwamba michuano hino ambayo imepangwa kwa lengo la kuweka vijana pamoja, kukuza talanta, halikadhalika pia kwa sababu ya vijana kupata ruzuku kupitia katika michezo, kwa sababu kumewekwa cash award nzuri kwa vijana ambao wataweza kuibuka washindi kwenye michuano hii.
Hata hivyo, ahoji kuwa mabingwa wawili wa Mombasa ambao ni Likoni 1 na Likoni 2 watawakilisha kaunti ya Mombasa. Msambweni 2 na Msambweni 4 watawakilisha kaunti ya Kwale, huku Galole A wakiwakilisha Tana River na zinginezo.
Ni kwa taarifu tu ni kwamba michuano hii ambayo ilianza Mombasa, tumepata mabingwa wawili wa Mombasa ambaye ni Likoni 1 na Likoni 2 watakaowakilisha kaunti ya Mombasa. Tulipoenda pale Kwale tukapata bingwa wa Kwale, ambako pia timu mbili kutoka kaunti ya Kwale zitashiriki katika Inter-Counties Edition, ambapo Msambweni 2 na Msambweni 4 ndio watakuja kuwakilisha kaunti ya Kwale. Tumemaliza michuano hino katika eneo la Tana River na Galole A ndio watakuja kuwakilisha Tana River, na tukafika mpaka Lamu, na bingwa wa Lamu ni Hindi ambao tulimpata juzi Jumamosi fainali ya Kilifi County, na timu ya Kilifi South waliibuka mabingwa. Kwa hivyo sasa hivi tumeshapata timu 7 ambazo zitakuja kucheza kwenye Inter-Counties. Tumebakisha timu moja tu ambayo ni ya Taita Taveta, na tukijaliwa tarehe 15 ama 16, tarehe 15 mpaka tarehe 18 tutaweka kambi katika Taita Taveta County ili timu 8 ziweze kuungana na kucheza, tupate mwakilishi mmoja ama bingwa mmoja ambaye atakuja Mombasa.
Akimalizia, afahamisha kuwa michuano ya kaunti mbalimbali itafanyika mjini Mombasa kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 25, huku bingwa akijinyakulia pesa taslimu milioni 1 na zawadi nyingine kochokocho kwa washindi mbalimbali.
Na michuano ya Inter-Counties itapigwa hapa hapa Mombasa County na itaanza tarehe 21 mpaka tarehe 25, na bingwa atakayepatikana siku hiyo ataondoka na shilingi milioni 1 fedha taslimu. Na katika michuano hiyo hiyo pia kumepangwa zawadi kochokocho, ambapo mshindi wa pili atatoka na 500,000, mshindi wa tatu atatoka na 300,000 ama 250,000, na nambari 4 atatoka na 100,000. Na kuna zawadi ambayo pia mchezaji bora chipukizi atakuwa na 50,000, goli bora kuna 50,000, mchezaji bora kwa jumuiya atakuwa pia na 50,000, na mashabiki bora wa timu ambayo itakuwa imeshiriki katika michuano hii ataondoka na 100,000.
Amerai wananchi kuishukuru kampuni ya Dola na kushirikiana kwa ununuzi wa bidhaa zake mbalimbali, huku akiomba kampuni hiyo kujenga uga mkubwa utakaowafaidi wakazi wa Mombasa na Kenya kwa ujumla.
Mbali na hayo pia napenda nichukue fursa hii kama chairman wa kamati andalizi niwapongeze wadhamini wetu wa kampuni ya Dola kwa kazi bora ambayo walioifanya, kwa sababu tangu mwanzo wa michuano hii kila timu inapocheza wamekuwa wakipewa bandali 4 za unga. Huu ni msaada mkubwa sana ambao haujawahi kutokea chini ya udhamini wowote katika jamhuri yetu hii ya Kenya. Ombi langu kwa kampuni ya Dola kwa kazi njema ambayo wanaoifanya, tunawaomba wajitoe kimasomaso waweze kudhamini timu kubwa katika ligi zetu na waweze kutujengea viwanja, kwa sababu ikiwa Tanzania kampuni kama Azam wamejaribu na wametengeza Azam Complex na wako na timu yao pia. Kwa hivyo tunaomba hapa Mombasa kampuni ya Dola watengeze uwanja hata kama ni Dola Stadium ili iweze kuwafaidi watu wa Mombasa. Nikimalizia tu, napenda kuwaomba wakazi wote wa Mombasa na Kenya kwa ujumla, ndani na nje ya nchi, tuweze kufanya ushirika mzuri na kampuni ya Dola kwa kununua bidhaa zao ambazo Ni unga wa Dola wa ngano na sima, sabuni ya Meta, mafuta yale ya Master Chief. Tukifanya biashara nao nzuri, kila wakipata fedha wanaziregesha kwa wananchi na itakuwa ni furaha kwetu sisi.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Jane Dama.
Tuko na unga wa Dola kwa gari letu hapa. Kwa ile yote ambaye atahitaji unga basi aje kwa gari letu pale, tuko na bei nzuri kabisa, bei ya gemu yetu ya hapa.